Ngenga za siasa.
Naitwa Antipas Pamba, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Milenia ya 3 UVCCM Kimara.
Naam, kunako ACT Wazalendo, karibu sana.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mhandisi Ndolezi Petro, natokea chama cha ACT Wazalendo, ni waziri kivuli ofisi ya waziri mkuu, bunge, sera, vijana, kazi na ajira.
Na Ndolezi, tukianzia hapo, chama tawala kimekuwa na kauli ambazo zinaonekana ni kama kuwakomboa wapinzani kutoka kwenye madhila fulani ambao walikuwa wakutana nao. Nakumbuka walipokamatwa Chadema kule Mbeya, CCM kupitia Nchimbi kama sio Amos Makalla walisema bwana, wale watu wahakikishe wameachiwa. Na Mnyika kwa taarifa ni kwamba ilikuwa apewe kesi fulani hivi, lakini Dr. Nchimbi pia akasema haamini kama Mnyika ama Mbowe ama Chadema wanaweza kawa wamehusika katika kesi za mauaji. Na hivi juzi tu waliokatwa warejeshwe kutoka katika zile chaguzi. Ndolezi, unasemaje? CCM inawajali wapinzani?
Hii ni picha halisi na kutuonyesha kwamba
Yeah.
tuna ombwe kubwa la mifumo ya kidemokrasia iliyokomaa na iliyoimarika.
Ndio. Mm.
Maana kwenye taifa ambalo lina mfumo wa vyama vingi ambao limeadopti democratic multipartyism, tunatarajia vyombo ambavyo vimepewa kazi ya kusimamia haki inatendeka, na sio kwamba tuna yani refa anakuwa pia yuko sehemu ya ushindani.
Mm. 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 Mm.
Hapo hatuwezi kupata ile demokrasia inayowapa watu haki kupata kile kitu wanachokitaka. Kwa mfano CCM, ACT na vyama vingine vyote ni sehemu ya washirika wa uchaguzi.
Eh. Mm.
Kila mmoja anapaswa kwenda kuuza mawazo yake kwa wananchi na wananchi waamue nani anapaswa kuwa kiongozi wao. Sasa inapotokea kuna chama kinakuwa kina mandate ya kutoa kauli nini kifanyike kwenye uchaguzi, ni dalili ambazo si njema, ni kwamba
Mm. Mm.
na yeye anakuwa sehemu, yani anakuwa kama ndo refa kuamua uchaguzi uende namna gani. Hii ni picha ya kutuonyesha ombwe na tobo la demokrasia ambayo haijawa na mifumo iliyo imara ya kutoa ile transparency na watu wote wakawa na haki mbele ya maamuzi ya umma.
Mm.
Na tumeona yaliyofanyika kwenye mchakato wa kuchukua fomu za serikali kurejesha na kubandika watu wanaokidhi vigezo kuendelea kugombea.
Eh. Ndio. Mm.
Kuna lindi kubwa la vyama vya upinzani wameweza kuenguliwa, na sababu hizo hizo unakuta CCM hajaenguliwa, lakini mpinzani unakuta ameenguliwa, sababu zile zile alizoenguliwa mpinzani CCM unakuta anaendelea. Na kuna mwingine amebainika fomu yake akiwa amesema amezaliwa mwaka 2024. Mtu kazaliwa mwaka 2024 anawezaje kuendelea kuwa mgombea hajakamilisha umri wake, umri wa kugombea? Sheria zinamtaka mtu mwenye kugombea awe na umri wa miaka 21. Mtu aliyezaliwa mwaka 2024 hastahili kuendelea kugombea, lakini mtu aina hii kwa CCM kakidhi vigezo kugombea, kwa vyama vingine ambavyo ni vya upinzani hajakidhi vigezo. Na sisi ACT Wazalendo tulitoa takwimu ya watu wetu walioinguliwa, kwa maana ya waliokuwa wakigombea ujumbe, wenye viti wa vijiji na mitaa, wanafika 51,000 waliokuwa wameinguliwa.
Okay. Naam. Mm.
Sisi tukatoa our position kwamba sababu zilizopelekea watu hawa kuinguliwa sio sababu za kikanuni wala za kisheria, ni sababu za kisiasa.
Aha.
Tutumie maamuzi pia ya kisiasa kwa kumtaka rais aweze kusema jambo, sio rais, sio mwenyekiti wa CCM au katibu wa CCM, rais kwa maana ya upande wa serikali.
Okay.
Sababu zilizotumika kuengua wagombea wa upinzani hazikuwa za kikanuni wala sheria.
Aha. Labda kwa kuzingatia muda wa mwana CCM hapa Antipas Pamba, Pamba unasemaje? Mlitarajia kupongezwa, lakini watu wanaona kuna ombwe la kidemokrasia. Mnatumia matatizo kutengeneza matatizo na kuyatatua nyinyi kwa nyinyi.
Well, kwanza nataka kusema jambo moja la msingi. Kauli iliyotolewa na katibu mkuu wa chama chetu kwa maana Dr. Emmanuel Nchimbi Isitafsirike vibaya, sawa?
Ndio.
Nachoweza kusema la kwanza, chama chetu cha Mapinduzi kimekuwa mlezi wa demokrasia nchini. Kwa nini nasema hivi?
Ndio.
We utakumbuka wakati tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, sawa?
Ndio.
Watanzania walipigishwa kura, 80% walitaka chama kimoja, 20% wakasema tunahitaji vyama vingi. Kwa busara na ukuaji wa demokrasia tukaona ni vyema kwenda kwenye mfumo wa vyama vingi, ili hali asilimia iliyotaka vyama vingi ilikuwa 20. Sasa kwa nini nasema hivi? Kwa sababu tulitambua umuhimu wa vyama vingi. Kwa hiyo kilichofanyika na katibu mkuu, chama hiki cha Mapinduzi, kwanza lazima tukubaliane ni chama kinachoshika mamlaka ya kiuongozi.
Ndio.
Na katibu mkuu anatoa rai kwa vyombo kwa maslahi ya kukuza demokrasia. Sisi CCM tunaona ipo haja bado ya hivi vyama vya upinzani kuingia navyo kwenye ushindani. Kwa nini anasema hivyo? Na mimi nitakupa mfano. Wagombea wa mitaa nchi nzima walikuwa 4265. Wagombea wa vyama vya upinzani walioomba kuteuliwa walikuwa 3256. Utagundua kuna mitaa 1000 zaidi wana CCM tayari waliomba bila kuwa na wapinzani pembeni yao. Ukienda kwenye vijiji, tuna vijiji 12,274. Wagombea walioomba kutoka upinzani ni 5876. Utagundua tuna watu karibia 6,000 wa CCM wagombea ambao wagombea ambao wameomba na upande wa upinzani haukuomba. Kwenye vitongoji vile vile 63,863.
Ndio.
Alafu wapinzani walioomba ni 20,000, wakati CCM imepeleka zaidi ya watu walioomba 40,000. Kwa hiyo nataka kusema tuna katibu mkuu anatoa rai ile kwa kutambua kwamba upo umuhimu wa kuendelea kushindana, na kimsingi katibu mkuu hasemi kwamba hakuwa anatoa oda, alitoa rai kwa TAMISEMI.
Ndolezi, unaelewa?
Kimsingi nafahamu chama kilichounda serikali ni Chama cha Mapinduzi, ndio maana wengi wamekuwa na tafsiri hiyo, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kukuza demokrasia na kujenga mazingira ya ushindani ambayo CCM tumekuwa tukiyahubiri mara zote.
Ndolezi, umepewa na takwimu bwana.
Hizo takwimu nadhani kwanza ameenda kinyume na swali lilomuuliza, na takwimu amerejea alizozitaja Emmanuel Nchimbi. Na demokrasia, mifumo ya kidemokrasia haikuzwi na CCM ya vyama vingine. Mazingira ya kiushindani hayawekwi na CCM, yanapaswa kuwekwa na mifumo yetu ambayo imeaminiwa kikatiba, na ndio maana kama CCM inadhani iko tayari kuingia kwenye siasa za kiushindani, swali la msingi ni kwa nini wakati tunamaliza uchaguzi wa mwaka 2020 na madhila mengi yaliyopitika, alivyoingia Rais Samia alikuja na falsafa ya 4R ambayo ikaja maliziano, sijui kuvumiliana, na vikao vingi vikafanyika. Lengo ilikuwa mwisho wa siku ya kuzungumzika mezani tukakae. Tuliunda vikosi kazi, kiliundwa kikosi kazi kupitia Baraza la Vyama vya Siasa, lakini mazungumzo yalifanyika kupitia Tanzania Center for Democracy. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha tunapata mifumo huru, haki na kuaminika ya uchaguzi. Na katika kikosi kazi tulipendekeza tuweze kupata Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na wakabadilisha jina, lakini sio mandate. Na hii tume ambayo ilibadilishwa jina, sheria namba 2 ya mwaka 2024 ya uchaguzi wa rais, wa bunge, wa bunge na madiwani, kifungu cha 10 A, kifungu cha 10 C kinaitaka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tuliwaambia hawa TAMISEMI, sheria hii ambayo mnaanza kuitumia, japo kwamba imebadilisha jina mwanze kuitumia ya mwaka 2024, kifungu cha 10 kinaitaka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa. Na sisi tukasema, lakini ile sheria ilikuwa inataka iende bungeni, sheria ikatungwe ya kuonyesha ni namna gani hii tume sasa ya taifa, hii Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itasimamia huo uchaguzi.
Swali lako kwa Pamba.
Tumepushi, tumezungumza vya kutosha, hawakusikiliza na bado wakang'ang'ania kutumia TAMISEMI. TAMISEMI kikatiba haitambuliki popote kwamba uchaguzi huu usimamiwe na TAMISEMI.
Swali lako kwa Pamba.
Wameforce ikatumika na TAMISEMI. TAMISEMI ambayo waziri anatokana na rais, waziri ambaye ni mwenyewe ana maslahi ya uchaguzi, yeye mwenyewe anawagombea kwenye jimbo lake, ndio anaisimamia uchaguzi ambao unatakiwa uwe huru na haki kwa vyama vingine. Kwa hiyo utaona CCM haiko tayari kuingia kwenye siasa za ushindani.
No.
Inajua ikiingia kwenye siasa za ushindani haina uwezo wa kushinda mtaa, kijiji, kitongoji chochote nchi nzima.
Aha.
Hakuna sehemu ambapo CCM anaweza kushinda.
Kwa hiyo unataka Pamba akujibu nini?
Hakuna. Ikiingia kwenye siasa za uhuru na haki, siasa za ushindani.
Unataka Pamba akujibu nini?
Unasema?
Kusema CCM haijajiandaa kwenye siasa za ushindani si sahihi, kwa sababu nimekutajia data tu. Ukichukua asilimia za wapinzani walioomba kuteuliwa kwenye nafasi mbalimbali uchaguzi wa serikali za mtaa ni asilimia 33. Yaani hata tukisema wote waende bila kufuata taratibu, bado CCM ina viti ambavyo itashinda kwa sababu wapinzani hawajaweka wagombea.
No.
Ngenga za.